Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala nataka nikueleze nyakati nyeti, nyakati tatu nyeti sana ambazo hizi ndugu yangu Muislamu usije ukazipoteza hata siku moja biidhnillah, hususan katika siku kubwa kabisa, siku kama ya Arafa. Usije ukakubali kupoteza nyakati hizi tatu ambazo leo nataka nikueleze, nataka nikupe ili uzichukue na inshallah uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala. Na nisikutawilishie maneno marefu, tuanze katika nyakati ya mwanzo kabisa ambayo leo nataka nikupe. Twende katika hadithi ya Anas bin Maliki radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba ambaye ameishi miaka 130. Anasema qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema mtukufu wa daraja rehma za Mwenyezi Mungu za juu yake na amani, man salla alghadata, yoyote mwenye kuswali salati subhi fi jamaa, katika jamaa, thumma qaada yadhkurullah, kisha mtu huyo baada ya kuswali akakaa kitako akawa anamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata tatluu shams, mpaka jua likachomoza. Yani kaswali rakaa mbili za asubuhi, baada ya kuswali akabakia pale pale mpaka jua la asubuhi likachomoza. Thumma salla rakataini, baada ya kuchomoza jua akasimama akaswali rakaa mbili. Basi Mtume anasema kanat lahu kahajri hajatan wa umra. Basi mtu huyo ni sawasawa amefanya ibada ya hija au amepata hija na amepata umra iliyotimia. Yoyote mwenye kuswali swati subhi kwa jamaa kisha akabakia pale aliposwali msikitini, kama ni mwanamume, kama mwanamke nyumbani, akawa anaswali akawa anamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa tasbihi, maana subhanallah walhamdulillah na adhkari mbalimbali akaleta mpaka jua likachomoza, alafu akasimama akaswali rakaa mbili. Wallahi amepata hija iliyotimia na amepata umra iliyotimia. Unayafanya haya katika siku ya Arafa. Ndio maana nikasema hizi nyakati tatu nyeti hizi zisikupite na zitumie ndugu yangu katika siku ya Arafa biidhnillahi taala. Hii jambo la kwanza. Kama unanisikiliza ndugu yangu, inshallah usiliache, nenda kalifanyie kazi biidhnillahi taala. Twende nikupe nyakati ya pili ambayo nayo vile vile usidharau na wala usije ukaipuuza katika siku ya Arafa. Na hapa tutakwenda kuangalia katika hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Huyu ni sahaba ambaye ndiyo alomkaribisha Mtume pale Madina, na nyumba ya mwanzo kuishi Mtume ilikuwa ni nyumba ya sahaba huyu Abu Ayyub al-Ansari. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kana yudmin arba rakaati, anasema Mtume alikuwa akiendelea kuswali rakaa nne, alikuwa na dumu na kuswali rakaa nne inda zawali shams, kila au wakati jua linapopinduka. Yani alikuwa anamuona Mtume Abu Ayyub al-Ansari akiendelea kuswali rakaa nne, akidumu na kuswali rakaa nne kila linapopinduka jua. Fakultu, nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innaka tudminu hadhihi arba rakaati, anasema nakuona ukiendelea sana kuswali hizi raka nne, nakuona ukiendelea sana ukidumu na hizi raka nne, inda zawali shamsi, kila linapopinduka jua. Shekhe wangu alipouliza swali hili Abu Ayyub al-Ansari, Mtume sasa akampa jibu kwa nini anaswali hizi raka nne kila jua linapopinduka. Na kwa sisi Dar es Salaam hapa jua linapinduka kuanzia majira ya saa 6 dakika 5 na robo, muda mwingine mpaka dakika 20 jua linakuwa linapinduka. Nasema nakuona unadumu na hizi raka nne hizi. Mtume akasema inna abwaba sama tuftahu inda zawali shamsi. Mtume akasema kwamba kwa hakika milango ya mbingu huwa inafunguliwa pale jua linapopinduka na haifungwi ile mpaka inapoingia adhuhuri au mpaka inapoingia inamalizika adhuhuri. Haya maneno ya Mtume anasema kwamba mimi ninapenda amali zangu zinyanyuliwe hali ya kuwa milango hii kwa hali ya kuwa mimi naswali. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaiswali sana hii sunnati zawali. Ndugu yangu Muislamu, fursa ya pili nyeti, kesho siku ya Arafa, siku ya tarehe 26 mwezi huu wa tano ni Arafa. Jitahidi sana na wewe kujipinda katika hili uzi uzipate hizi raka nne za zawali. Yaani hapa kuna vitu viwili vya kujifunza. Kwanza kuna vitu viwili ambavyo unaweza kuvichukua na ukaenda kuifanya kazi.
Kuna vitu viwili vya haraka haraka nataka nikueleze katika hili. Nafikiri ukivielewa hivi viwili basi utakuwa umeelewa hata haya mengine ambayo nimeyazungumza tangia mwanzo mpaka tunafika hapa tulipokuwa na kueleza. Vili viwili vyenyewe, ya kwanza ni hiki hapa. Kwanza iko ndani ya siku kubwa kabisa, iko ndani ya siku ambayo kubwa, ambayo ni siku ya nini? Ni siku ya Arafa. Siku ile Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa anashuka anashuka mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadri, malaika wanateremka na Jibril, lakini siku ya Arafa Mungu mwenyewe anashuka. Alafu mbingu inakuwa iko wazi, na wewe ukaswali raka zako nne za sunnati za wari, alafu kisha pale pale ukamwambia Mwenyezi Mungu shida zako, haja zako, mambo yako. Wallahi hii ni fursa wewe kwenda kufanikiwa, na wallahi nikwambie, utapokwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wakati huo, Mungu anakujibu shekhe wangu haraka sana, pengine ndani ya masaa 24, pengine ndani ya saa 48, pengine ndani ya siku 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujibu maombi yako. Ndio maana akasema nyakati hizi tatu ni fursa, usiache, nenda kaitumie biidhnillahi taala dua katika nyakati hiyo. Ndio maana hata sisi tuna dua yetu tunayokuifanya siku ya kesho. Tumeitangaza muda mrefu kwa wale ambao mmeangalia video zetu nyuma. Tuna dua maalumu ya kichinjo tunakwenda kuifanya siku ya Arafa ambayo ni kesho Jumanne, tutakwenda kuifanyia kule kituoni kwetu Majohe, na kuna watu mbalimbali tayari wamejisajili katika dua hiyo. Na leo nichukue fursa hii kuwatangazia kwamba kila aliyejisajili naomba anitumie namba yake WhatsApp kama anatumia WhatsApp, na hasa wale ambao wanaoishi nje ya nchi ama wanaoishi mikoani, ni yangu niwaunganishe kwenye grupu moja ili waweze kufuatilia kile kisomo katika kinasomwa, hali ya kuwa wako hadhiri na wao wanafuatilia. Ni muhimu sana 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 kufanya hivyo. Kwa hiyo kama na wewe umejisajili tayari, basi nakuomba nitumie namba yako ya WhatsApp katika namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Ukishanitumia niambie jina langu fulani, kwa sababu majina yenu yote yapo. Ina maana hawezi kutuma mtu ambaye jina lake halipo. Akisema jina lake nikiona halipo najua sio huyu. Utaniambia jina langu fulani, kwa hiyo namba yako ya WhatsApp nitaiweka pale, alafu baadaye utaona umeunganishwa katika grupu hilo biidhnillahi taala. Hii ni dua ya kesho ya kichinjo cha wanyama. Itasomwa dua, alafu wanyama hawa watakwenda kutolewa sadaka kwa mayatima, kwa wajane, kwa maskini. Tunakwenda kumlilia Allah na tunakwenda kumwaga damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuchinja kwa ajili yake Allah na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hiyo ya kesho biidhnillahi Ta'ala. Tuna magumu yetu, tuna mazito yetu, tuna mambo ambayo kwamba muda mrefu anatusumbua. Tunakwenda siku ya kesho kumkabidhi Mwenyezi Mungu ndani ya siku tukufu, siku ya Arafa. Jambo la tatu na la mwisho kabisa la kumalizia katika siku ya kesho ya kufanya, Mtume anasema katika hadithi hii, rahimallahu mriin. Hii ni dua sasa Mtume anaomba, anasema Mwenyezi Mungu ammiminie rehema zake. Salla arba kabla al-asri, yoyote mwenye kuswali raka nne kabla salati subh, kabla salati al-asri. Hii ni dua ya Mtume Muhammad. Ndugu yangu, katika nyakati ya alasiri, katika siku ya Arafa usiiache. Katika nyakati za alasiri, katika siku ya Arafa, hii nyakati nyeti sana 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 sana, usifanyie maskhara hii shekhe wangu, wala usije kaidharau. Mtume anasema yoyote mwenye kuswali raka nne kabla salati al-asri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ammiminie rehma zake. Hii ni dua ya Allah Mtume. Ushaombiwa dua na Mtume, lakini kisha baada hapo wewe mwenyewe ukapeleka maombi yako kwa Allah, niambie itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah kwa leo tuishi hapa. Mwenye maswali anaweza comment hapo chini, ama una swali nyeti la private unaweza kanitumia kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.